Huku Wakenya wengi wakifurahia kupungua kwa bei ya unga, kushuka huko kwa bei kumeshusha furaha ya baadhi ya Wakenya, hususan wanaoishi mashinani.
Kuhusu unga, Mr. President amesema ati anguke, hatujaona hiyo kama sheria amepitisha imefanya kazi.
Wengi wakilalamikia uhaba wa unga huo wa bei nafuu baada ya Rais Kenyatta kutangaza kushuka kwa bei ya unga kuanzia leo.
President wetu Uhuru Kenyatta jana alitangaza kwamba unga imeanguka, lakini bila tumeenda hata kwa super markets tunapata wanauza ile bei, duka yoyote inauza ile bei ya thamani. Kwa hivyo tunaendelea kuumia, watoto wanaumia, wanaenda shule na njaa.
Hii unga imerudi chini lakini imepotea. Hakuna. Saa hii kama supermarket tuko nayo hapa Kisii walikuwa wameanguza mpaka 99, lakini hakuna unga kwa supermarket saa hii. Hatujui hiyo unga ya 100 mahali iko.
Huku wakitaka serikali kutumia mbinu sawia kupunguza bidhaa nyingine za kila siku.
Tena vitu vingine pia afanye hivyo virudi chini kidogo, vimepanda bei ajabu.
Kuna hii mafuta ya magari yenye inafanya mpaka vitu zinapanda. Tafuta njia irudi chini, ndio mafuta tunapikia iwe bei rahisi, watu waendelee kukula vizuri.
Hatua hiyo pia inawakera baadhi ya wafanyabiashara wanaolalamikia salio kubwa la unga walionunua kwa bei ya juu.
Walikuwa shanunua bei ya juu, maybe somebody was getting 5 shillings out of one packet. Right now you tell him auze at 100 or 99 shillings. Sincerely, hata yeye anaumia.
Na sio hao tu.
Mimi ni mkulima wa mahindi na miwa, tena ni mfanyabiashara wa duka. Ile bei tulichukulia unga saa hii, mtu akisema turudishe chini tuuze na shilingi 100, hapo hatuwezi.
Baadhi ya wakulima wa zao la mahindi wanalalamikia hatua hiyo, wakisema kuwa wanakadiria hasara kubwa kutokana na gharama ya kuzalisha zao hilo.
Hapo hatuwezi, kwa sababu ukienda kwa ukulima kuanzia plowing nini kuche mbolea hayo umeweka wafanyakazi wa kukufanyia nini, kukupalia mahindi, mbolea ndio hiyo iko juu. DAP tumenuanga 6,400 na 300 hapo. Sasa mi naomba serikali imefanya maneno kani hii, kwa sababu saa hizi Western tumeanza kuvuna mahindi na bei irudi juu, irudi chini, tutafanyaje?
Wakulima hao wanalalamikia kutohusishwa katika uamuzi huo licha yao kuwa baadhi ya wanauza mahindi kwa ghala la kitaifa.
Sasa kwa jumla gharama yote ya kutengeneza hii shamba yangu ndiyo niweze kupanda mahindi na nivune ni shilingi 40,000. Sasa wewe rais, ukirudisha unga kwa shilingi 100, kumaanisha gunia moja ya 90 kg itakuwa shilingi 4,000. Na shilingi 4,000 hii shamba ati imenipa sana, itanipa mahindi gunia 10 peke yake, sababu pia hali ya weather si mzuri. Sasa nitapata tu nikiuza hii mazao yangu yote kulingana na bei yako Bwana Rais, nitauza shilingi 40,000 na nimetumia shilingi 45,000. Sasa ni uchungu sana sisi wakaaji wa Bungoma.
Katika tangazo la kupunguza bei ya unga wa sima kutoka zaidi ya shilingi 200 hadi shilingi 100, Rais Kenyatta alitangaza kusitishwa kwa ada ya tangazo la kuagiza iliyowekwa kwa mahindi yanayoingizwa kutoka nje pamoja na ushuru wa maendeleo ya mafuta kwa usafirishaji wa mahindi hayo, hali itakayoongeza idadi ya mahindi yatakayoagizwa kutoka mataifa ya nje.
Hii ni lugha ambao watu wachache wanataka wafanye biashara, walete unga wauze Nairobi na wanyanyase mkulima, ama ni mbinu ya kujaribu kuleta mahindi katika Kenya hii na wao wauze hii mahindi kwa hii siku chache imebaki wafanyie siasa. Nataka niambie serikali, sisi kama wakaaji wa Bungoma mtuelezee, kama hamtutaki katika hii nchi inaitwa Kenya, mtuambie mlete katiba, sisi tupitishe tuunde nchi yetu, sababu tumeumia.